Hujambo na karibu katika rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania zilivyoandikwa. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mradi milki za ardhi kuajiri watu 10,000, wengine milioni 1.6 kupata ujuzi, ni kwa mikoa 16. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kiwanda cha fungwa kwa kutupa parachichi jalalani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu, habari katika ukurasa wa pili. Samia ahudhuria ufunguzi jukwaa la uchumi duniani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika RC rudini mlikotoka, hapa sio chaka la wahalifu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni aliyeua mke kwa kisu kunyongwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wahadzabe watatoga waja juu mgao wa tozo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika madaktari wakubali bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 7. Majina ya kuitwa kwenye usajili idara ya uhamiaji yanapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la mchungaji Kimaro, utata wa tanda, waumini moto, waumini KKKT Kijitonyama waja juu watinga na mabango kanisani, Bagonza aeleza kiini cha tatizo, uongozi wa kwepa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika maandalizi ujio wa Lissu yashika kasi, habari katika ukurasa wa 3. Aliyeua mkewe baada ya kumfumania naye hahukumiwa kifo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni madudu yaibuka, wakala aliyetupa parachichi dampo, habari katika ukurasa wa 6. Agizo la Majaliwa Usangu mjadala, habari katika ukurasa wa 2. Talaka za pungua wanaotengana juu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro wa miaka 15 wa ardhi wamalizika, ni wa bonde la Usangu uliohusisha wananchi dhidi ya hifadhi ya Ruaha. Samia aridhia hekta 74,000 zitumike kwa kilimo, ufugaji. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Chongolo afunda vigogo vya marafiki na CCM, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kigahe, Samia ameongeza kasi miradi ya uwekezaji. Timu maalum yachunguza madai wanafunzi kufundishwa ulawiti, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Dr. Mpango kuweka jiwe la msingi mradi wa SGR leo, habari katika ukurasa wa 2. Aliyemfumania mkewe kunyongwa hadi kufa, habari katika ukurasa wa 4. Uongozi soko la feri waiangukia serikali, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Majira limeandika idadi ya watu China imepungua kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1961, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika timu kuchunguza matukio ulawiti shuleni yaundwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi uliodumu miaka 15, habari katika ukurasa wa 3. Mitazamo tofauti, mchungaji Kimaro likizo miezi miwili kuhamishwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri aifuta kampuni ya ununuzi wa parachichi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba kazi moja tu leo, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha, maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa, ni baada ya Uviko 19, vita vya Urusi Ukraine. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika mchungaji Kimaro azua taharuki, waumini KKKT wagawanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika uhuru wa siasa wamvuta Lissu, aandaliwa mapokezi mazito Chadema, wachangishana mamilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema kubwa ardhi, bilioni 345 za mkopo Benki ya Dunia kutosheleza usalama wa miliki za ardhi. Lengo ni kusajili miliki milioni 2.5, hati miliki milioni 1 na leseni za makazi maeneo ya mijini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere wapika kifikra viongozi vijana, habari katika ukurasa wa 3. Sita mbaroni tuhuma kuiba mafuta seruji vyuma SGR, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dimwa ataka utendaji wa adilifu CCM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yatafuna mfupa mgumu bonde la Usangu, habari katika ukurasa wa pili. Mapenzi, ulevi na utoro wagharimu walimu 11,022, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango agiza usimamizi wa fedha za miradi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Dimwa kuimarisha CCM Zanzibar, ahidi kusimamia uadilifu ushindi 2025. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika wizara yaja na suluhisho la uhaba wa kazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tutachunguza skuli zinazofundisha ukiukaji wa maadili. Dr. Samia ateua viongozi THBUB, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Harid atahadharisha visingizio ujenzi wa miradi, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi bonde la Usangu, habari katika ukurasa wa 12. Uamuzi wa kuimarisha benki kuu ya EAC kufanyika mwaka huu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni GN namba 28 kuboreshwa ili kuruhusu wakulima na wafugaji wapate hekta 74,000 zilizokuwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha kama ilivyotangazwa katika GN hiyo mwaka 2008. Waziri Mkuu Majaliwa atangaza mabadiliko hayo yaliyosimamiwa na kamati ya mawaziri 8 na kuridhiwa na Rais Samia. Rais aruhusu wakulima wa vijiji 5 wanaotakiwa kupisha hifadhi wamalizie msimu wao wa kilimo hadi watakapovuna mazao yao ndio wahame. Aeleza pia walipwe stahiki zao za kuhamishwa, wapatiwe maeneo mapya ya ardhi iliyopimwa. Sasa mgogoro wa mipaka baina ya wananchi wa Mbarali na serikali wamalizika rasmi. Wananchi Kapunga wapiga shangwe wakimpongeza rais kwa kuwajali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Profesa Ndalichako ataka OSHA kutoa elimu ya usalama na afya kwa wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe Habari iliyopewa kipaumbele ni DUMBIA awai fasta Yanga, akacha Chan kutua mazoezini da afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara, Yanga vs Ruvu Jumatatu Januari 23, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Baleke aanza mkwara mzito Simba, azitaja Yanga Azam. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi Kuu Bara, Simba vs Mbeya City ni leo Jumatano Januari 18, uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wamemchunguza kweli Msonda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wagombea Simba walia na katiba. Feitoto hama kwao ajificha ushuani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la ligi leo Jumatano ni Crystal Palace vs Manchester United, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Man U tamu balaa, habari ni katika ukurasa wa 18. Odhiambo awashukia Master Prisons, kisa Morrison Nabi afoka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la FA leo Jumatano ni Leeds United vs Cardiff, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ishu ya Morrison, maamuzi mazito, usajili milioni 250, mshahara milioni 18, mechi 10, mabao mawili, assist 2. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashine mpya Simba hadharani leo kuwapa show ya Kiarabu Mbeya City. Kumekucha, Musonda akutana na Kigingi Yanga Sports Club. Nabi amweka kitimoto, amwambia striker la mabao lampa kiburi bosi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki Mali apewa siku 7 Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika kompyuta yaipa Arsenal ubingwa wa Premier League. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.